Za magazeti, lakini kubwa ni kuhusiana na kufutwa kwa matokeo katika yale majimbo matano ambayo yatarudiwa tena, na vile vile kuhusiana na afya ya Mbowe. Na nikiona hapa katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa kwanza, habari kubwa ikisomeka presha ya ubunge CCM ya panda. Kuna picha hapa zikionyesha waliongoza katika majimbo hayo ikiwemo Kilolo, kuna Busega pamoja na Makete pamoja na jimbo la Ukonga, na vile vile ambao washindani wao waliokuwa wanagombea katika majimbo haya ya Kilolo, Busega pamoja na Makete zikiwa zimepambwa katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine hapa, Mbowe aeleza kilichomsibu hadi alazwe hospitali. Habari hii ya majimbo ikiendelea katika ukurasa wa pili hapa katika gazeti hili la Habari Leo, niweze kusomea japo kwa kifupi, ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeagiza kurudiwa kwa kura za maoni hapo katika majimbo matano nchini kutokana na dosari mbalimbali zilizojitokeza wakati wa mchakato wa upigaji wa kura. Wakati agizo hilo likitolewa kwa majimbo husika, hatima atakaopeperusha bendera ya CCM katika ubunge, udiwani na wakilishi inatarajiwa kujulikana wakati wowote kuanzia sasa, baada ya vikao vya chama kuanza vikao vyake mjini Dodoma hapo jana. Kwa mujibu wa gazeti hili linasema katika kurudiwa kwa kura hizo za maoni zitafanyika kesho. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti la Majira lenyewe likiwa na habari kubwa kama hiyo ambayo imeweza kuchomoza katika magazeti mengi, lakini habari nyingine, wanaohamia upinzani wanataka umaarufu, asema Silanga. Lakini wagombea ubunge majimboni CCM kurudia kura za maoni. Mamia wajitokeza kumzika mbunge wa CUF. Ni mamia wakazi ya wilaya Masasi mkoani Mtwara jana walishiriki mazishi yaliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoani Mtwara kwa tiketi ya CUF Clara Mwatuka, na hapa akiwa ameweka picha yake. Habari picha hapa wajumbe wa kamati kuu ya CCM CC kutoka kushoto ni katibu wa NEC itikadi na uenezi Nape Nnauye, Adam Kimbisa na Dr. Emmanuel Nchimbi wakiteta jambo kabla ya kuanza kwa vikao vya kamati kuu hapo jana. Nimepata nafuu kiafya, sema Mbowe. Madaktari Muhimbili wa mshauri apumzike saa 48. Uhuru na liko limepambwa na habari hiyo, lakini picha hapa chini, habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete wakati akifungua kikao hicho cha kamati kuu ya CCM hapo jana. Dr. Magufuli asema neema inakuja. Kikwete awapa ulaji masikitiko na makakala. Habari ikiendelea zaidi ndani. Nipashe nayo ikiwa na habari hiyo, lakini katika vichwa tofauti, lakini habari ni moja ya kurudiwa kwa uchaguzi wa kura maoni katika majimbo hayo matano. Wakulima 2000 kaskazini wazalisha umeme, ndivyo ninavyoandika Nipashe. Lakini kurasa za michezo, gazeti la Champion mahususi kabisa kwa habari hizo. Keri amfunika Pluijm, ampoteza vipengele vinne muhimu. Kiza Mgosi ni zaidi ya ngoma. Tambwe forward ya Simba ni kiwembe hatari. Striker mpya Yanga amvaa Donald Ngoma. Van Gaal nitasajili beki mmoja msimu huu. Mwalyanzi aliya na kazi moto na Ndemla. Katika kurasa za michezo basi Nipashe, rushwa soka la Tanzania, refa ligi kuu bara atinga polisi, TFF yapitisha kanuni kali kupambana na rushwa upangaji matokeo. Samatta Ngasa wazuiwa Taifa Stars. Uhuru kurasa za michezo, Yanga Azam zamchefua Mkwasa, lakini Simba yamshukia Maguri. Majira likiandika Hall sihofi Yanga hata kidogo. Rufaa ya Devota Marwa yatupwa, lakini Mkwasa aita 10 wapya Stars. Na kamilisha dondoo za magazeti kwa kurasa za michezo, gazeti Habari Leo likiandika TFF yapangua usajili, Stars mpya yaanza mazoezi, lakini Yanga Azam viwanjani